Moja kati ya mkakati muhimu sana ambao unatakiwa kuwa nao ni mkakati wa kupunguza matumizi ya fedha zako. Kwa sababu unapopunguza matumizi ya fedha zako, kwanza itakurahisishia wewe kupata kiasi kwa ajili ya kuweka akiba. Na unapokuwa na kiasi kizuri kwa ajili ya kuweka akiba, maanake ni kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kupata fedha kwa ajili ya kufungua biashara ama kutoa huduma fulani ambayo itakusaidia wewe kuwa unapata pesa kila siku. Asikudanganye mtu, huwezi ukafanikiwa kwa kutegemea mshahara peke yake. Huwezi ukafanikiwa kwa kutegemea pesa ambayo unaipata mara moja tu, tena unaipata mwishoni mwa mwezi. Kumbuka kila siku unatumia pesa. Kwa hiyo ni lazima uwe umetengeneza mazingira ambayo yanakuingizia fedha kila siku. Sasa ili uweze kufanikiwa katika mambo yote haya, kwanza unatakiwa ujifunze ama ujue jinsi ya kupunguza matumizi ya fedha zako. Swali, unapunguzaje matumizi ya fedha zako? Moja kati ya eneo ambalo linakula pesa za watu sana, moja kati ya eneo ambalo linatumia pesa za watu wengi sana ni mitandao ya kijamii. Tupo katika ulimwengu ambao teknolojia imekuwa ikiongezeka na kukua kwa kasi kubwa sana. Hawa content creators ama watengeneza maudhui wamekuwa wakiongezeka kwa kasi sana. Sasa kama hautokuwa makini, unaweza ukajikuta unatumia fedha nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Umeweka bando lako ili ulitumie wiki nzima, lakini baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, bando hilo limeisha. Na kwa sababu umeshatengeneza mazingira ya kwamba huwezi ukakaa bila kuingia mitandao ya kijamii, utaweka tena fedha nyingine ili uweze kuperuzi. Sasa ukija ukikaa ukifuatilia na ukapiga mahesabu, utakuja kugundua kwamba unatumia fedha nyingi sana katika mitandao ya kijamii, ambayo fedha hiyo kama ungekuwa unaiweka, kama ungekuwa unaitunza, baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, ungekuwa na kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kingekusaidia wewe kufungua biashara ambayo ingekuwa inakuingizia fedha kila siku. Kwa hiyo nini unatakiwa kufanya sasa ili uweze kupunguza matumizi katika mitandao ya kijamii? Ni kwamba sio kila mtu ni lazima uwe unamfuatilia katika mitandao ya kijamii. Sio kila mtu ni lazima uwe unamfuatilia. Be selective katika aina ya watu ambao unawafuatilia. Iwe ni katika eneo lolote lile, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni katika fedha, iwe ni katika maeneo ya dini, ni lazima uwe selective. Chagua watu ambao wewe unawaona kwamba watu hawa unawaamini na wana qualify, wana uwezo na experience na ujuzi wa kuhusu vitu fulani ambavyo wewe unaona kwamba uko tayari kuvipata kutoka kwao. Katika michezo, chagua watu ambao wenye uwezo na uzoefu. Katika fedha, katika mahusiano, chagua watu ambao wana uwezo na uzoefu katika eneo hilo, ndio uwafuatilie. Tofauti na hapo, utakuwa unamfuatilia kila mmoja. Kumbuka kwamba kile unachokisikiliza na kile unachokiangalia na kile ambacho unakifanya ndivyo ambavyo unakuwa katika uhalisia wake. Waswahili wanasema kwamba limjazalo mtu ndilo limtokalo. Kwa hiyo kile unachoilisha akili yako ndivyo ambavyo utakavyokuwa katika uhalisia wa kimwili. Kwa hiyo ni lazima uchague maarifa ama uchague content ambazo wewe unaziona ni za thamani na zitakusaidia sana katika maisha yako. Tofauti na hapo, utakuwa unasikiliza kila kitu, utakuwa unamsikiliza kila mtu. Mwisho wa siku utajikuta unatumia fedha nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Hauna haja ya kutaka kujua kwamba utakuwaje baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne. Angalia aina ya vitu unavyovisikiliza, angalia aina ya vitu unavyoviangalia, angalia aina ya vitu ambavyo unavifanya. Hivyo vyote unavyovifanya, kuvisikiliza na kuviangalia, ndivyo ambavyo vitakuja kutokea kwenye uhalisia baada ya miaka mitatu, baada ya miaka 4, baada ya miaka 4, baada ya miaka 5. Kwa hiyo sio kila mtu ni wa kumfuatilia mtandaoni. Punguza matumizi katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya mtu muhimu sana ambaye ninapendekeza umfuatilie na utajifunza mambo mengi sana kutoka kwake ni Joel Nanauka. Joel Nanauka ni mtaalamu binafsi wa masuala ya uongozi na biashara. Ndiyo mwanzilishi wa The Top Team Academy. Amewasaidia vijana wengi sana kukua na kugundua makusudi yao na kufikia ndoto zao. Amekuwa akitoa mafundisho kila siku katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakijifunza na kuvuka na kupiga hatua na kufikia eneo fulani katika maisha yao kupitia mafundisho yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye unapomfuatilia hautomfuatilia bure, utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Si Joel tu Nanauka, wapo watu wengi sana ambao na wao wanatoa maudhui mazuri sana katika maeneo mbalimbali ambayo yatakusaidia. Kuna mtu kama Chris Mauki, ni mtu ambaye mwenye experience na uzoefu katika eneo la mahusiano. Kama unataka kupata maarifa na Kuwa katika eneo la mahusiano, kama wewe ni mwanandoa, kama wewe ni mtu ambaye unakaribia kuingia kwenye ndoa, ni mtu ambaye unaweza ukajifunza vitu kutoka kwake na vikakusaidia wewe kufikia hatua ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo sio kila mtu ni wa kumfuatilia mtandaoni. Sasa nimeshaandika kitabu changu kinachoitwa Wazo kama Mtaji, jinsi ya kutumia wazo kupata mtaji kupitia mpango wa biashara. Ni kitabu ambacho kinatoa hatua na mbinu za kuandika mpango wa biashara. Kumbuka, kabla hujafanya jambo lolote lile, ni lazima uwe umepanga. Ukipanga vizuri, umepanga kufanikiwa vizuri. Ukipanga vibaya, umepanga kufanikiwa vibaya. Hakikisha unapanga kwanza. Biashara yoyote ni lazima iwe imepangwa. Biashara yoyote ni lazima iwe imeandaliwa jinsi itakavyofanyika, jinsi fedha zitakavyopatikana, ni lazima iwe imeandaliwa katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo kitabu hiki kitakusaidia kuandika na kuandaa mpango wowote ule wa biashara ambayo wewe unataka kuifanya. Lakini si hivyo tu, unapomaliza kuandika mpango wa biashara, mpango wako ni lazima uwe na uwezo wa kuuelezea kwa wale watu ambao wewe umewalenga. Kumbuka, mpango wa biashara unaandaliwa kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, unaandaliwa kwa ajili ya kuvutia watu ambao wataona thamani ya wazo lako ili waweze kuwekeza fedha zao. Sasa mpango wa biashara ni lazima uwe na uwezo wa kumuelezea yule mtu ambaye yupo tayari kukusaidia kifedha ama kwa namna yoyote ile. Sasa kitaalamu hii inaitwa elevator pitch. Elevator pitch ni dhana ambayo inaelezea uwezo wa mtu kuelezea wazo lake kwa muda usiozidi dakika 3. Yaani ndani ya dakika 3 yule mwekezaji awe ameelewa biashara yako ni nini, biashara yako itafanyika wapi, biashara yako imelenga kutatua tatizo gani, watu watafaidika vipi na biashara yako, yeye mwenyewe atafaidika vipi na biashara yako, wewe mwenyewe mwenye biashara utaenda kufaidika vipi na biashara hiyo, fedha za kuanzisha biashara hiyo zitapatikanaje. Kwa hiyo ndani ya muda huo unatakiwa uwe umeshaweza kueleza wazo lako la biashara kwa undani kabisa na yule mwekezaji awe ameshakuelewa. Sasa hii ndio changamoto kubwa sana. Sasa katika kitabu hiki nimeelezea kwa undani sana hii dhana ya elevator pitch na kwa kutumia mifano jinsi ya kuandaa elevator pitch yako wewe ya wazo lolote lile. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kitakusaidia sana kuandika na kuandaa mpango wako wa biashara ambayo unataka kufanikiwa. Kinapatikana katika njia ya soft copy ebook kwa shilingi 5,000 tu. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ambayo unaiona hapo chini, unaweza kupiga, lakini pia inapatikana pia kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Unaweza ukatuma message ama ukanipigia ili uweze kupata kitabu hiki. Kumbuka, kila wazo ni zuri, lakini yale mawazo ambayo huwa yanawekwa katika vitendo ndio huwa yanakuwa mawazo yenye thamani kubwa zaidi. Usilichukulie poa wazo lako, wazo lako ni la thamani sana.